How did we get here? How did we get here? We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? Where did we stop listening to the people? President William Ruto and I were the darling of the Kenyan people. By listening to them, by engaging them.
Wataalamu wa siasa wanasema kuwa mgawanyiko huu unaweza kuwa na athari kubwa katika utulivu wa kisiasa nchini Kenya, hasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Wananchi nao wameonyesha hisia mseto kuhusu hali hii. Baadhi wanasema kuwa tofauti hizi zinadhoofisha utendaji wa serikali, huku wengine wakiona kama ni ishara ya demokrasia inayostawi.
Leaders wa Mount Kenya ambao wanasimama na mlengo wa UDA ambao ndio uko kwenye serikali waweze kufanya ambavyo Wakenya waliweza kuwaambia, waweze kufanya ambavyo Wakenya wanasema. Kila mara tunashuhudia maandamano kila siku, kila asubuhi tunaamkia mfurugano, biashara hazifanyiki, na ni kwa sababu hawa leaders hawafanyi ambavyo tuliwaambia.
Kwa majina naitwa Samuel Karakacha. Issue ya president na deputy wake ni kutuenjoy, wanatuenjoy. Jujusi amelialia akizunguka analialia, tumemwona Nyahururu juzi kama wameshikana mikono na huyo president. Unaona? Kwa hivyo wanakuja wanatuenjoy sisi raia, ni kumbe hao wako pamoja. Unaona hii?
Haya, mimi ni kadereva 2TS wananitabua Blaki. Sasa mimi ile kitu naweza sema, hao Ruto na maraibu wake waelewane, sasa ndio taifa iwe iende na mtaratara. Hizo maoni zao ziko different different. Sasa mimi naweza taka yoga fa washikane, au watu waongee pamoja, wawe pamoja, wachukue kama mkutano, hao watu waelewane. Waache kushida wakipiganisha raia huku, kuelewana maendeleo yasiendelea. Sasa hata huku hata job bado iko chini sana.
Mvutano wa kisiasa kati ya rais na naibu wake umeendelea kuibua hisia tofauti kati ya wananchi, huku wengi wakingojea mwelekeo utakaotolewa na viongozi hao. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Christopher Semeyan.